Njema njema, habari ya kazi.
Fresh, dakika 90 zimekamilika, sare ya 1-1. Kwanza unaweza ukazungumzaje mchezo?
Kwanza mchezo nimeufurahia. Mchezo vizuri, matokeo tumepata yale ambayo tuliyahitaji. Sababu sisi Simba ni vibonde wetu, tunawajua jinsi ya kucheza nao. Kwa sababu ni mwaka wa tatu hapa hajachukua matokeo kwetu. Anatoa draw au tunamfunga.
Wewe unahisi Simba alikuwa na madhaifu upande gani mpaka mka?
Simba wanachezea sana mpira. Sisi tulikuwa tunaharibu mipango yao. Kwa hiyo sisi kwanza Simba leo wametupa CV kubwa. Wametupandisha kwa sababu Simba inacheza mashindano makubwa. Kwa hiyo sisi wametupandisha kidogo CV.
Kwa hiyo nyinyi sare hii mnashangilia.
Mlikuwa mkiwa mnaonekana mnazuia, ndio plani yenu ilikuwa inaonekana hivyo, na muda mwingi pia mlikuwa mkionekana mkicheza rafu ambazo zilikuwa hazina msingi wowote.
Yaani kifupi kwamba sisi sala hatujashangilia. Kifupi kwamba sisi
Pengine hii ndio plani ambayo mlikuja nayo na kitu ambacho kimewasaidia pia kupata matokeo.
Plani sisi tuliokuja nayo kwanza tulikuwa tunatafuta pointi moja. Hilo la kwanza. Hiyo ya kutoa draw ambayo tu wamepata wao, sisi tumeshangilia sana kwa sababu sisi kuifunga Simba au kutoa draw hapa Mkapa ni shida. Kwa hiyo sisi kule mpira tumeona ni sahihi.
Msimu huu Simba anaonekana amekuwa mteja wako, kwa sababu alipokuja nyumbani mmepata pointi 3 na hapa mmefanikiwa kupata pointi 1.
Pata moja. Ndio.
Unazungumziaje hayo?
Sisi Simba ni mteja wetu toka mwaka jana. Mwaka jana hajatufunga mechi yoyote. Tumetoka draw Dar es Salaam, tumetoka draw Mbeya. Amekuja Sumbawanga tumemfunga, hapa tena ametoa draw. Kwa hiyo sisi Simba ni mteja wetu. Uteja na Simba sijui utaisha lini. Ni mteja wetu.